Sema cancer is not a death sentence.
It is not a death sentence. Nataka tuanze hapo, dadangu Benda, manake unapotaja neno saratani, believe me, umetuambia it's not a death sentence, lakini huwa kuna mshtuko fulani wa moyo tu unaposikia jamaa wako fulani amepatikana ugonjwa wa saratani ama wewe unaugua ugonjwa wa saratani.
Yes. Yes. True. Ukweli.
Hilo tulikubali, na ni kwamba labda ni kiwango cha pale tulipofika katika kuweza kudhibiti ugonjwa wa saratani. Lakini kabla hatujafika huko tulikuwa tuna maadhimisho World Cancer Day.
Jana.
Hayo yalifanyika jana, kumradhi. Hayo ndio yametupelekea kuweza kuangazia huu ugonjwa wa saratani. Kwa ugonjwa wa saratani kuweza kuangaziwa kote ulimwenguni ni kumaanisha kwamba ni jambo ambalo lipo as in, linafaa kuangaziwa kwa sana. So tuambie mawili matatu about World Cancer Day kabla tuendelee kuingia kwa kina kuhusu ugonjwa wa saratani.
Haya, kwanza ningependelea sana kukushukuru kwa kutualika hapa, kwa sababu kuadhimisha hiyo siku ya magonjwa ya saratani na kuweza kuwajulisha watu duniani nzima ni jambo kubwa sana.
Naam.
Hapa Kenya tumekuwa tunafanya hivi kwa muda sasa. Mimi mwenyewe nimekuwa kwa hii kazi kwa muda wa miaka 14.
Oh yeah.
Na tukifanya hii kazi, siku moja tu yenye ambayo imetengwa dunia nzima kuweza kuwajulisha watu wote kwamba kuna njia na namna tunaweza kuzuilia, kuna njia na namna tunavyoweza kutibu, na pia kuna njia na namna ambavyo wananchi wa nchi tofauti tofauti wanaweza kujijua, kujichunguza, pia kuchunguzwa kwa mapema na kuweza kujulikana mapema waweze kupata matibabu, na kwamba kuna watu ambao pia wanapata matibabu na wanaendelea kuishi maisha mazuri. So hiyo siku imetengwa kwa sababu ukiangalilia ugonjwa wa saratani sio ugonjwa mmoja, kuna magonjwa tofauti. Tunaweza kuwa kwa kila siku tunazungumzia magonjwa ya saratani na tuweze kutajia ugonjwa mmoja kama vile ugonjwa wa matiti ama saratani ya njia ya kizazi ama saratani ya njia sehemu nyeti za wanaume.
Oh. Yes.
Ya hayo yote tunaweza kuwa tunayachanguzia na tunayazungumzia kila siku, lakini kwa hii siku ya 4th February ambayo ndio ilikuwa jana na huu mwezi wote tunaangazia magonjwa yote ya saratani.
Yes.
Tunaangazia wale ambao wameathiriwa, wale ambao wameweza kuchangamka wakapatikana mapema wakatibiwa, hata wale ambao wameaga tunawakumbuka na tunakumbuka zile ambazo wametufunza kutoka kwa huo ugonjwa, ili nasi tuweze kuchukulia hizo hatua za kujikinga na kujijua mapema.
Okay, kauli mbiu ya World Cancer Day, kama utaweza kunikumbusha pale jana ilikuwa ni gani?
Yes. Yes.
Wanasema the theme, yes.
Theme. Kwa Kizungu, kama naweza kuongelea Kiingereza, ni United by Unique, kumaanisha sisi wote tunajiunga kwa pamoja, tunajijua kwamba sisi wote ni tofauti tofauti, lakini tumekuja kwa pamoja kupambana na jambo moja ambalo ni ugonjwa wa saratani.
Yes. Yes. Ugonjwa wa saratani.
Yes.
Asante. Sasa labda turudi pale Benda, katika masuala ya takwimu.
Yes.
Maanake nimesema kwamba unapotaja ugonjwa wa saratani, believe me, huwa kidogo inaleta a lot of mtu anajisikia ni kama ambaye huu ugonjwa haukabiliki. By the way, inafika mahali watu wanasema huu ugonjwa we surrender. Sijui kulingana na statistics, tuanze hapo katika taifa letu la Kenya, labda unaona tumefikia wapi? Ni wengi idadi ya watu wale wanaugua ama kulingana pale ambapo nyinyi mnashughulikia?
So tukianzia kwa takwimu za magonjwa ya saratani, kwanza tuanzie kwamba ugonjwa wa saratani sio ugonjwa mmoja.
Yes.
Kwa hivyo tukichanganya yale yote magonjwa, tunaona kwamba katika nchi ya Kenya watu zaidi ya 40,000, 40,000, actually 42,000, 42,000 wanapatikana kwa mwaka, na zaidi ya watu 28,000, that is 28,000, pia wanaaga kwa kila mwaka,
Yes. 40,000, yes. 40,000, 42,000, yes. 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 Hebu turudi polepole. Yaani zaidi ya watu 42,000 wanapatikana na ugonjwa kwa kila mwaka, taifa la Kenya peke yake.
wanapatikana kwa kila mwaka. Yes, taifa la Kenya peke yake. Tukiangazia wale ambao wanaaga dunia 28,000
28,000 kwa kila mwaka.
zaidi ya kwa kila mwaka.
Hii, yes.
Hao ni watu wengi sana. Okay, sasa turudi, sababu sisi kama kikundi tunaangazia magonjwa hata Afrika nzima. Twende kwa Afrika nzima, tuangalie kwamba kuna watu zaidi ya 40,000, 9,000, 900,000 wanapatikana na magonjwa ya saratani na zaidi ya 580,000 wanaaga.
Yes. Wow.
Okay. Hizo namba ni kubwa sana za kuangalilia, kwa sababu tukiangalilia si mtu, sio ati kwamba ni ugonjwa, ni watu ambao wana maisha yao, wana watoto, wana nyumba, wana familia ambazo wanashughulikia.
Ni namba kubwa, ndio.
Kwa hivyo badala ya kuangalilia kwamba ni ugonjwa wa saratani, tuangalilie wale watu ambao wanaathirika na wale watu ambao wanaumia na wale watu ambao tunawapenda wanapatikana na magonjwa ya saratani, ama hata sisi wenyewe mtu anaweza kupatikana.
Yes.
Kwa hivyo tukiangalilia hizo, tuache kuziangalia kwamba ni takwimu ama ni statistics.
Yes.
Tuangalilie ni watu ambao wanafaa kuwa wanapata matibabu, wanapata njia za kujimudu, wanapata njia za kuangaliliwa na serikali na pia na watu wengine, tuweze kuwapenda kwa zaidi.
Naam. Okay. Sasa katika takwimu hiyo hiyo, acha turudi, maanake umesema kwamba saratani si ugonjwa mmoja.
Yes.
Kuna saratani ya koo, saratani ya matiti, saratani sijui kama ni ugonjwa upi. Hatutasema kwamba kuna ule uko afadhali mwingine, lakini kuna ule ambao ndio kidogo umezidi wengine katika hapa Kenya. Tunakabiliana ni yapi yanaongoza katika swala hilo pia?
Kuna magonjwa tano ambayo yanaongoza kwa zile statistics.
Yes.
Okay? Tuzungumzie kuhusu saratani ya njia ya mlango wa kizazi, ya cervical cancer kwa wamama, matiti kwa wamama pia.
Cervical cancer, yes.
Umeguzia ugonjwa wa saratani ya koo kwa wamama na pia kwa wazee. Okay? Kuna magonjwa ya saratani ya tumbo na hiyo sehemu yote kutoka kwa tumbo kwenda mpaka kinyesi, sehemu za kinyesi.
Yeah.
So utumbo yote, colorectal cancer.
Saratani ya utumbo.
Hiyo pia. Na pia kama vile nilikuwa nimesema tezi za dume, tezi dume.
Tezi dume za kwa ndugu zetu wa kiume, ndio.
So prostate cancer wa kiume, prostate cancer kwa wanaume.
Ndio.
Na tumeguzia kuhusu ugonjwa wa koo, saratani ya koo.
Saratani ya koo.
Hizo magonjwa tano ndizo ambazo zinakuwa kwa kupatikana kwa zaidi kwa Wakenya. Okay? Na lile jambo la kutatanisha sana na lenye ambazo linatufanya sisi wenyewe kusumbuka kiasi ni kwamba haya magonjwa nimetaja tano yanaweza kupatikana mapema kwa uchunguzi, yanaweza kutibiwa mtu akapona, na anaweza kufanya mtu akaweza kupatikana na maisha ya kujimudu vizuri sana ikipatikana mapema.
Yes.
Shida ni kwamba Wakenya wengi wanajitokelezea wamechelewa.
Kwa hivyo shida ya Wakenya ni kwamba unajitokeza kwa matibabu kama tayari tumechelewa.
Unaelewa? Na wala tusiwalaumu.
Yes.
Ni kwa sababu wengi wao hawajui nini ambacho tunaangalilia ili niweze kujijua, niweze kujua hii habari napata kwa sasa hivi huenda ikawa nina ugonjwa na ninafaa kwenda kuchunguzwa mapema.
Huende ikawa
Wengine wao hawajui nini ambacho kinasababisha magonjwa mengine ambayo nafaa kuwa najua na niweze kuwa najijua mwenyewe ili nijikinge. Waona? Wengi hawajui.
Yes.
Ndio maanake tukialikwa kama hapa Bahari FM tuweze kupunga hewa ya upepo na wa bahari.
Upepo. Twaitwa upepo wa bahari. Ndio.
Tuweze kuwahamasisha watu, tuweze kuwajulisha mapema.
Yes. Yes.
Hata kama Kiswahili changu kipungufu kiasi.
Kiswahili hata kisikupe tatizo, manake kile ambacho tunakihitaji hata sisi wa huku baharini ni jinsi gani tutakabili ugonjwa.
Hapo sasa. Ili tuweze kujua kwa mapema, watu wajitokelezee kwa mapema, waweze kutibiwa mapema, waweze kujimudu kimaisha.
Yes. Alright, msikilizaji, nataka uzuie hapo manake tunaangazia ugonjwa wa saratani. Kumbuka pale jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya saratani kote ulimwenguni, na ni masuala ambayo bila shaka kama takwimu tulivyoweza kuzipatiwa na dada yetu Benda Kithaka ambaye ni executive director katika Kilele Health, anasema kwamba takriban watu 42,000 kila mwaka katika taifa letu la Kenya hujipata na ugonjwa huo. Je, ni jambo ambalo tunaweza kuliepuka? Ni jambo ambalo tunaweza kuchukua tahadhari? Ni kunayo njia ipi ambayo tunaweza kuifanya ili na sisi tuweze kusema kwamba jamani, ugonjwa, kulikuwa na ugonjwa unaitwa saratani, lakini tumeweza kukabili. Usiende mbali, tukirudi tutakuwa tunaendelea katika mahojiano haya.
HPV ikipatikana kwenye mwili inaweza kukaa kwa muda wa miaka 10 hadi 20 kabla iwe ugonjwa.
Kwa sababu gani basi tunawapatia wasichana hiyo chanjo mapema? Ndio waweze kupata hiyo chanjo, iweze kusaidia kwenye immunity, ambapo ile siku watakuwa wamekomaa, waanze kupata watoto, waanze kupata njia ya kupata mapenzi, labda wapate hiyo HPV, wataweza kujizuilia.
Kwa hivyo hii HPV, kama nimekuelewa vyema, ni inalenga tu saratani ya njia ya kizazi
Ni protection kwa sasa hivi kwenye Kenya, lakini pia inaweza kufanya mtu apate ugonjwa wa penile cancer, anal cancer, vulvo, vaginal na pia cervical cancer. Ndio manake huwa tunasema, na pia throat cancer. Ndio manake huwa tunasema kwa sababu cervical cancer ndio inaongoza kwenye type of cancer Kenya nzima, na pia kwenye magonjwa, kwenye vifo vinavyosababishwa na kansa. Ni vizuri kukinga wasichana ili wapate chanjo mapema, waweze kujizuilia ili wasipatikane kwa siku za usoni.
Okay.
Tumeelewa?
Naam.
Lakini kama tunaweza na government iweze kuleta hizo pesa, hata vijana wanaweza kupata hiyo chanjo na itawasaidia pia.
Yes. Okay.
Sawa. La mwisho niguzie huyu mzee mwenye alizungumza.
Na sauti
Sorry, mama mwenye alizungumza na sauti yake ilikuwa ni mzee.
ilikuwa ni mzee, ilikuwa ni mzee. Yes.
Sauti yake imedhoofika kabisa na anahofia. Hakusema mahali ambapo ametoka, sikusikia, lakini ningesema ni vizuri aende kwa haraka zaidi hapo hospitali ya Mombasa Cancer Center, aende achunguzwe. Kama hataweza kwenda kule,
Kama sijakosea, nafikiri yuko katika maeneo ya Kilifi, karibu na Kilifi huko.
kama hataweza kwenda kule, aende hospitali yoyote ya karibu, aweze kuchunguzwa nini ambacho kinafanya hiyo sauti iwe hivyo, kwa sababu hata mimi nikimsikiliza hata sikuwa ninaweza kupata hayo maswali.
Yes. Yes.
Na ni muhimu aangaliliwe mapema ili tujue nini ambacho kinadhoofisha nini sauti yake na aweze kutibiwa mapema.
Yes. Naam.
Sawa. Kwa kumpatia namba yangu, sasa hii ni redio. Jamani, nikimpatia na kuna wengine wanasikiliza hata Marekani. Kwa hivyo ningeomba taratibu kiasi.
Taratibu.
Shukrani. Lakini akienda pale kwa daktari ataweza kuangaliliwa.
Haya.
Asante.
Lakini iwapo atakuwa nalo swali lingine anaweza kuleta katika upande wa rafa, swali nitakuwa nakuletea.
Kwa upande, yes. Tafadhali.
Naona dakika zimesalia 2, msikilizaji, simu bado zinaniita, lakini kwa sababu ya muda, umeniambia tarehe 15 labda tunaweza kutenga muda maalum kuweza kuzungumzia saratani kwa magonjwa kama kwa watoto.
Kabisa.
Ukimalizia, nataka tu ujumbe kwa Wakenya, ujumbe kwa Pwani, unawaambiaje tunapofunga mjadala?
Siku ya kuadhimisha ya kujulisha watu kuhusu magonjwa ya saratani imetolewa na kikundi ambacho kinajiita UICC, Union for International Cancer Control.
Yes.
Sisi wenyewe ni members. Na katika kujulisha watu, tunafaa tuwajulishe kwamba kwanza wajitokelezee kupimwa, wajitokelezee kujulikana mapema na wajitokelezee kupata matibabu mapema. La pili, tuwapende wale ambao wameathirika na ugonjwa wa saratani. Kwa sababu gani? Utaona watu wanawatenga wale ambao wameathirika, utaona watu wanajitenga wenyewe kama wameathirika, lakini kuna zile lessons tunaweza kupata kutoka kwao. Kama vile ni kujikimu kimaisha, kama ni vile kujijua mapema, kama ni vile kuna mambo mengi tunaweza kujua kutoka kwa wanaoathirika na magonjwa ya saratani.
Yes.
Na pia hizi stories zao, wakitupatia stories zao, kama vile mtu aje kwa redio aseme, mimi nilikuwa naathirika, nilikuwa naona dalili hivi na hivi, nilikuwa naona hivi na hivi, nilikuwa najisikia hivi mwili, utaweza kujua hata wewe kama unasikia hizo dalili uweze kwenda kutibiwa.
Yes.
Waona? Kwa hivyo ni muhimu tushirikiane sisi wote.
Naam.
Magonjwa ya saratani sio kwa mtu mmoja, hatutaweza kuyatatua kwa kuwa mtu mmoja ama kikundi kimoja.
Yes.
Ni sisi wote tujitolee kwa pamoja, including government. Shukrani.